Sasa nikaona kwamba ni kama wale wale wakina Aisha au wa Msumbiji, si nishawazoea.
Eh.
Nikamwambia bwana, uko tayari kupigwa pigwa makofi kwa sababu mimi ni mkorofi.
Mm.
Akacheka sana. Imefika siku bado kama wiki moja aje.
Mm.
Akaniambia ili ujue niko serious.
Mm.
Kipindi hii huduma ya M-Pesa ule mwaka umefungua huu mfumo wa kutuma pesa.
Eh. Ndo umeingia.
Mwaka wa kwanza kabisa.
Mm.
Yule dada akaniambia wewe una line ya Voda? Nikamwambia hapana sina. Sasa nenda kwa wakala, wakati sijui wakala ni nini wala nini. Nitumie namba ya wakala nikutumie pesa kidogo. Hiyo pesa kama una changamoto ndani kwako, kitu gani hauna utajua mwenyewe kanunue.
Eh. Mm.
Hivi kwa mfano kitu gani hauna? Nikamwambia bwana, mimi napenda sana redio, nilikuwa nao sema nimeibwenga.
Mm. Mm.
Nilikuwa na TV nao nimeipiga, kwa hiyo sina redio sina TV.
Eh. Mm.
Kaambia basi ngoja nikutumie hivyo vitu, nafika shilingi ngapi? Nikamwambia acha mambo yako. Nikawa nachukulia ile.
Mm.
Nikaenda kwa wakala pale juu anaitwa Makombe Gold Star pale.
Na jina unamkumbuka?
Kitambo blaza, hii computer bro.
Okay.
Yeah. Nikamwambia bwana, vipi ndugu yangu, safi bwana, kuna moja mbili tatu, kuna mchumba kanielewa, anataka kunitumia dusko hapo.
Mm. Mm.
Sasa kaniambia nimpe namba wakala, mimi sielewi chochote.
Mm.
Kaniambia ah, okay, nipe namba yake. Akampigia Farida bro, alinitumia laki hizo.
Mm. Tatu.
Mwaka ule pale 300,000 sio poa, mzigo wa kwenda.
Mhm.
Na mimi sijapoteza muda, risiti ninazo, kesho nakuletea.
Eh, vyote umetunza.
Sasa mimi na tiketi ya mwaka 93 niliokuja nao na basi la nani Brother K 93, tiketi ninazo.
Eh.
Au sio bwana?
Ehe.
Haya, chotokea bwana.
Mhm. Mm.
Mimi nikaenda Kawe.
Wakakutumia pesa. Eh.
Kawe kuna duka moja wanauza redio, TV, kila kitu.
Mm.
Bwana bro, mimi nina shida ya redio hapa. Hii hapa nini, nikachukua sabufa 80,000.
Mm.
Nikachukua TV 90,000.
Mhm.
Ndogo havikutofautiana sana bei.
Mm.
Kipindi kile hakuna mambo ya kingamuzi wala nini kama sikosei.
Ilikuwa hamna.
Hiyo ukiliwasha TV una search ma channel mwendo.
Okay.
Au sio bwana? Nikabaki Dusko nikafanya mambo yangu.
Mm.
Kweli bro, imefika tarehe 16 mwezi wa 12.
Mm. Mm.
Krismasi ilikuwa tarehe 26 mwaka ule.
Okay.
Mchumba akanipigia simu, ilikuwa tarehe 15.
Mm.
Baby, kesho mimi nakuja, natoka Arusha nakuja kwako. Sasa nikaanza kuanya, huyu anakuja kweli, sasa hela nishainunulia redio, tutakula nini?
Mm.
Na baadaye nikamtumia message, bwana, kwa nini usiailishe? Ngoja mimi sijajipanga. Ananiambia baba yangu anamiliki semi zaidi ya 100, kitu pesa.
Mm.
Mimi niko tofauti, wewe kama wewe niambie nije. Nikamwambia okay, njoo.
Mm.
Ndio kaniambia sasa nimepanda Happy Nation, basi natoka Arusha kuja Dar.
Mm. Okay.
Simjui, hatujawahi kuonana wala nini.
Mm.
Sasa kipindi tunaongea ongea, nikawa naambia rafiki zangu madogo janja mtaani pale.
Mm. Mm.
Kuna dogo Dula, nikawa naambia mdogo wangu kuna shemeji yako anakuja wa kwenda. Naambia, bro na wewe bwana mademu zako wewe unapigwaga simu, utakuja kuoa majini, wewe uko magi tu. Nikamwambia hapana.
Mm.
Jini kama ana hela baridi kanielewa mimi baridi tu naishi naye tu, lakini kama ana mpunga napita hivi.
Mm.
Au sio bwana?
Ehe.
Kweli siku imefika akaniambia kweli demo atakuja, akija huyo, nikamwambia akija huyo wa kwanza mdogo wangu nitakuita njoo uone.
Mm.
Kweli bro, tarehe 15 kanipanga kila kitu. 16 imefika saa 2 nakaribia Moshi hapa mjini.
Mm.
Oh, niko wapi? Mwisho wa siku ananiambia niko Mombo, na mimi sinajua safari ya kutoka Arusha mpaka Mombo pale Tanga, najua huyu anakuja kweli.
Eh, eh. Eh.
Na vile ukiongea naye unasikia aoni kama hivyo.
Mm.
Saa 10 ananiambia niko Chalinze. Kwa hiyo akaniambia mimi ikifika saa 12 niko Ubungo hapo, uje unipokee.
Mhm. Mm.
Nikamchukua mdogo wangu anaitwa Mudi, bwana twenzetu hivi.
Mm.
Tumeenda pale demu, hatujuani wala nini.
Mm.
Saa 10 napiga simu haipatikani.
Mm.
12 haipatikani, saa 1 haipatikani, saa 2 simu haipatikani.
Mhm.
Nilienda na yeye mle ndani tulikuwa tunakata double kick na mdogo wangu, sasa mzigo unakaribia kukaa.
Kukata.
Nikamwambia udemu kashazingua, si ndo wale wale wadogo janja tuondokeze.
Tuondoke.
Tunatoka nje ya geti pale Ubungo pale, simu kama ametuona vile. Sasa oh, vipi mimi ndo niko hapa getini hapa. Uone basi moja hivi, kwa nikapiga chabo hivi ukaona Happy Nation bonge la basi hivi zuri zuri kama ndege hivi.
Eh.
Nikaa sana nalikimbiza lile na dogo janja hadi sheli kule ndani Ubungo, au sio?
Eh.
Demu atujuane. Sasa kabla hajashuka akanipigia simu.
Eh.
Mimi nakujua wewe, ila wewe kama una hisia zako, ukiniotea kama ni mimi, nakupa simu.
Mm. Mm. Ehe.
Wakaanza wameshuka shuka wazungu nini, si unajua gari za chuga.
Mm.
Wameshuka shuka ili mwisho wa siku akashuka demo mmoja mkali bro, ameenda hewa.
Mm.
Bonge la shipapi huyo hapa. Ah, dogo janja nikaambia yule pale yule.
Mm.
Mimi nikaenda faster nikamuagi nini demu na yeye akajua yule yule.
Eh.
Akanipa bakubaku, alikuwa na Samsung gani, akamwambia zawadi yako simu.
Bakubaku ni nini? Bakubaku ni simu?
Ili bakubaku simu ndogo koswadi au kidogoli.
Ah. Ah. Eh.
Au sio bwana?
Ehe.
Alikuwa na vibegi kimontana kia, alikuwa na kibegi fulani cha kisports.
Eh.
Amesuka nywele hadi mgongoni. Huyo ameenda hewa bro.
Mrefu.
Sio poa kama Mnyarwanda yule demu.
Mweupe mweusi.
Mweupe. Vipi safi madeva taxi, unajua tena wakali wa daa.
Mm.
Wamenijazia, vipi wewe mdogo, wengine miruzi, yani demu mkali.
Mm.
Wapi hiyo? Kaambia tunaenda Mbezi hapo.
Mm.
Sasa jamaa alivyosikia Mbezi na alivyomuona yule demu akaropoka yule dereva taxi. Hapo tayari demu kashaingia, anambia ngoja hao wauni.
Eh.
Nikamuuliza kwanza hapo Mbezi bondeni hapo shilingi ngapi? Ah, mwanangu 40,000, nikamwambia 40 buku 4 au 4,000 vipi rafiki yangu wewe unalipa wewe? Yule jamaa akaanza kunifokea.
Eh. Eh.
Demu akaniambia achana naye, hela ipo, mwache ingia.
Eh.
Dogo nikamwambia vimba mbele huko, mimi nikakaa nyuma na mchumba.
Eh.
Akachukua earphone nini akaniwekea, tukawa tunasikiliza, tuna enjoy.
Eh.
Hata demo jinsi alivyo mkali, mimi nikawa naogopa hata ile kumgusa, si unajua.
Eh, unamuogopa?
Yeye akikaa, unajua baby.
Eh.
Nikamwambia da wewe akausha. Unajua yani bado sija mpaka tunafika home.
Eh, jamini.
Kweli dereva taxi kakunjua 40,000, ah roho ni uma huyu, nimfuate nikamkabe nichukue ile hela.
Eh.
Unajua sehemu ya buku tatu unajua. Yeye akasema baridi.
Eh.
Tumefika usiku.
Eh.
Akamuonesha bafuni sasa choo chenyewe cha Kiswahili cha makuti nini.
Mm.
Kumbe demu ajali hicho wala nini.
Mhm.
Tukaoge nini, akamwambia sasa mimi tutoke tuende sehemu tukakae au hata kesho nini. Nikamwambia wewe kama hujachoka poa. Na mimi nataka nikauze sura juu, shanyanyasika sana kwa nangu nikawatambie.
Mm. Eh.
Saa tatu tatu hiyo nne kasoro. Nikatoka nikampigia simu mwanangu mmoja anaitwa Ansi yule, msoja yuko Lugalo pale.
Mm. Mhm.
Mwanangu vipi? Ah, safi, uko wapi? Hiyo ghetto bwana, niko na bi mkubwa hapa.
Mm.
Tukutane juu hapo safi. Kwa mkuta tukaenda kukaa kibaa fulani hivi, hata nikikitaja hakina jina.
Eh.
Mtaji wao 200,000, hata ukimtaja nani hata atafaidika kwa nini? Mtaji kreti moja panaitwa Tumaini Pub pale.
Pataje? Eh.
Tumeenda pale vinywaji anavyotaka mchumba, anataka Savana.
Eh.
Ah, na nikamwambia twenzetu kuna baa ya pale pale Mbezi.
Eh. Mhm.
Tukaenda, yeye kaagiza Savana.
Mm.
Kaniambia sasa wewe agiza unachotaka.
Mm.
Kaanza kula monde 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 monde.
Monde pombe.
Kesho yake sasa tukarudi ghetto.
Mm.
Kaniambia da, nguo zako hizi bwana baby, twende shopping. Tukaenda Mwenge hapo.
Mhm.
Hapo ndipo kuja kujua kweli demu uko safi.
Mm.
Sasa mimi si nilikuwa mvizia, sasa mimi si nilikuwa mkali.
Eh.
Yeye alivyoenda kuoga nikaenda kwanza nikajilizisha, nikaona kweli Wamasai kama wote, nikajua kweli safi.
Au uiangalia kwenye
Alikuja ile kama hela ilikuwa ndogo, labda si chini ya milioni 8 9.
nyingi.
Sasa mimi nikaja kujuaje?
Mm.
Umaliza kuoga, ananiambia sasa twende shopping.
Mm.
Tukaenda uvae, mimi ndo nachagua, nikipenda mimi wewe kuongea. Hiyo t-shirt bei gani? Anambia 45,000. Yete.
Mm.
Hiyo jeans 28 lete.
Mm.
Dundo hilo hapo 45 lete.
Mm.
Ambapo na midundo mingine mimi sifagilii. Mimi napenda vikumfu master kama hivi, sio kiatu ya kufunga funga kamba dakika 0 simple.
Simple. Mm.
Ah, mna utavaje kiatu kama socks nini? Kama amechukulia mitisheti mingine misurupwete sa dukani.
Mm. Eh.
Ikawa na twin hivyo hivyo kiuni. Au sio bwana?
Ehe.
Kwa hiyo mwisho wa siku akaniambia wewe una watoto wewe.
Eh. Eh.
Nikamwambia watoto wangu mimi wako Mbagala.
Mhm.
Kilicho walivyomaliza darasa la 7 nikamwambia wewe mwanamke, kwa sababu umenikataa.
Mm.
Unajua tangu nakaa na watoto wangu mwanamke wangu hakuja hata siku moja, Mama Samira.
Ah.
Hata siku moja kuanzia chekechea mpaka wanamaliza darasa la 7 wale madogo janja.
Mm. Mama Salma?
Mama Samira.
Ah, Samira.
Yeah.
Okay.
Basi mwanamke akaniambia twende Mbagala tukasalimia nini watoto wako.
Huyu mwanamke anajuaje wewe una watoto na una familia?
Mimi sijui, sijamuuliza, nishamuuliza ananiambia wewe una haja, wewe nisikilize mimi.
Hapo bado hujamuuliza.
Na si ndio kawaida tangu mwanzo kule.
Okay.
Ndio maana nikasema uchawi unapumbaza akili ya mwenye akili.
Yeah. Yeah.
Umenisoma vizuri. Kwa mimi kazi yangu ilikuwa sawa twende, sawa twende.
Mhm. Mm.
Tukachukua taxi kutoka Mbezi hadi Mbagala. Tujafika wapi wanauza uza sisi, nikamwambia twenzetu Ilala, tukapita Karume hapo.
Mm.
Kachukua ndoo kwanza viazi, ndoo ya viazi ile pale.
Mm.
Si shilingi ngapi? Alipa peshi.
Mm.
Mananasi kama yote, matunda. Sijawahi kula tunda brother, miaka kwenda. Kula gongo, mibange, gongo, bange, mbandandu.
Eh.
Gongo, bange, unajua zile vidonge Valium zile pale.
Mbandandu ni nini? Umetaja hapo. Aquarium.
Sababu nilikuwa nikivuta bange sielewi vibe na kwa do.
Dogo.
Sometime nilikuwa nanusa nusa gundi ule pale wa viatu, petroli unachukua.
Kuongeza steam.
Unaongeza vibe.
Mm.
Au sio bwana? Kwa hiyo ikawa
Mkanua vitu hivyo matunda.
tuka Pake kwenye buti hadi Mbagala.
Eh. Aha. Mm.
Tumefika pale nikamkuta mamake, Mama Samira, mama mkwe wangu wa zamani.
Mm.
Nikamwambia vipi huyu mwanao? Akasema yupo kwa mume wake, ngoja. Akatuma mtoto kamuite mama.
Unaangalia? Mhm.
Akaja yule mwanamke, vipi? Ya salama. Nimekaa na mwanamke yule pale.
Mm.
Hey, Samira uko wapi? Picha linaanza. Nikamwambia Samira huyu hapa, njoo mwanangu. Kafungua pochi kamtia 200,000.
Eh.
Lukumani uko wapi? Huyu hapa. Njoo mwanangu, kamtia laki.
Mm.
Huyu ndo nani? Kaambia huyu ndo bibi yao akina Samira. Kapewa 200,000 yule mama. Bibi mkubwa akaogopa, akaniita ndani.
Mm.
Njii eti? Akaniambia ni njoo kwanza Kimwera.
Mm.
Tukaingia ndani. Aliniuliza swali moja tu.
Mm.
Huyu wewe mwanamke umemtoa wapi?
Mm.
Nikamwambia da, mama mkwe historia ni ndefu.
Mm.
Akaniuliza unavyomuona kweli kwa macho ya kawaida, kwa jicho la tatu, nafikiri ni binadamu.
Okay.
Mama mkwe wangu alionizalia, mke wangu alionipa watoto, alisababisha mimi niitwe Ngarambe Boy baba Samira.
Okay.
Siwezi kumchafua kwa akaongea uongo.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Nikamwambia huko nimegundua nini? Nikamwambia haya, toka nje.
Mhm.
Tumeongea, Mama Samira naye akaniita.
Mm.
Akaniambia wakati tunaongea na mama, huyu mwanamke ananiomba aondoke na hao watoto akakae nao kwa muda atakayekuwepo kule, akiondoka watarudi.
Mm. Utarudi.
Ya, ngoja niongee na mama.
Mm.
Hata walivyokuwa wananiita demo akawa na machawe.
Mm.
Akakasirika, akaambia okay, tuondoke bwana.
Mm.
Baadaye mama mkwe akaniambia wewe sio binadamu kwa jinsi alivyo.
Okay.
Take care. Bro, mimi ya sikuanya, yani sikuogopa.
Umakini. Mm.
Muda umefika.
Uliamini lakini maneno yao.
Niliamini kwa sababu sina, nishaelewa, ila ulikuwa uwezo wa kusolve tatizo ambalo liko kwa chini yangu, nilikuwa siwezi mpaka aje mtu anifungue.
Okay. Mm. Mhm. Mm.
Nilichomshukuru Mungu aliniondolea uoga.
Mm.
Basi bro, tukarudi mpaka nyumbani.
Mm. Mhm.
Fika nyumbani tumepumzika, ambia sasa nataka nikutengenezee chakula kizuri sana, viazi vipo. Tukarudi tena buchani, akachukua maini kilo 3.
Mm.
Uhakika unajua zile bro, nyama jembe hiyo nyama kama kilo 6 hivi kiafsa.
Yeah. Mm.
Siku 10 sijala dagaa wala nini.
Ehe.
Kwa hiyo tutokea tumerudi hadi home.
Eh.
Kaambia sasa baby nikutengenezee msosi gani? Wewe si unamjua mtoto wa chuga.
Eh.
Mchemsho mchemsho, nyama za kwenda ni kama zote.
Mm.
Ndizi, viazi.
Mm.
Nikaenda kawaita wanangu, wala tendeni maskani pale, bi mkubwa ametengeneza ni aje.
Mm. Mhm.
Nikamchukua huyo Dula, dogo janja yule nakwambia nimemzibua mwenyewe mteja sasa hivi yuko makumbusho pale, anaitwa Musa Mgunya.
Yeah. Yeah.
Hakuna muuni asiyomjua pale, mtoto wa Mwananyamala tena.
Mhm.
Mara ya mwisho hapa nikukumbushe tukio kabla hatujenda mbali na huyu dogo mpaka tunaachana.
Eh. Okay.
Tulimpiga mzungu, ametoka alikotoka, anataka Mwananyamala, anatukuta sisi tuko sehemu hatuelewi.
Mm.
Kaambia unataka kwenda Mwananyamala twenzetu, kumbe ana riziki wa.
Muelewe. Mm.
Kwenda mbele kapigwa kijiwe cha kichwa kazima, watu wamechukua wamepita hivi. Dogo kapita hivi kaharibikiwa na mimi nikaenda kutubu kanisani.
Eh.
Ila Mungu anisamehe.
Ah, shakusamehe ndio maana uko hapa.
Au vipi bwana?
Mm. Mlimchukulia mzungu hela?
Nichukua kama milioni 3 hivi na 600,000, alikuwa na dola. Yeye alikuwa anaenda Mwananyamala, sema aliambia panda taxi akashoboka.
Mm.
Sio unajua anapenda penda kujifunza vitu.
Eh, kutembea.
Akachukulia hapa Bagamoyo sijui.
Eh.
Mungu amsaidie. Basi tukarudi hadi home bro.
Mhm. Mm.
Ndio tengeneza msosi, mimi nikaenda kuwaita machizi. Tunakula. Sasa wewe Mgunya wewe demu alivyomwangalia akaniambia huyu simtaki, unamuogopa macho yake huyu anaonekana. Akamwambia hamna dogo janja huyu.
Mgunyi alikuwa amevuta bangi na anatisha nini au?
Dogo yeye alikuwa anakula ugoro, bange, mirungi, uchafu wote, gongo, kila kitu.
Kila kitu alikuwa anatumia.
Alafu ni katili, si unajua watoto wa Arusha.
Mm.
Unaweza ukamwangalia ukaangalia dakika 0 tu ile dakika 0, unajua dakika 0 fast anapita na wewe.
Mm. Okay.
Mwewe.
Mhm.
Wote kugonga msosi. Ikawa sasa kila muda yeye kazi yake anauliza, baby uhitaji pesa kwenda kufanya matumizi?
Mm.
Mimi sina hela ya ganja, ananipa 30.
Mm.
Yaani hela kukuta wakati dawa 250 enzi hizo.
Yeah.
Mimi napewa sate, nikirudi wala nampa change. Hiyo ya kwako ile iliisha, niongeza nyingine.
Mm.
Mtaa mzima nikapewa jina wiki ya mboga 10.
Wiki ya mboga 10.
Hata ukija mtaani ukauliza mboga 10 kwa ajili ya huyo mwanamke.
Eh.
Ilipofika siku ya 9, kesho Krismasi, akaniambia sasa baba, kilichonileta nataka nikwambie.
Eh. Aha. Eh.
Mimi nimetoka Arusha, unijui wala unijui. Nataka leo tujuane.
Mm. Aha.
Alikuwa anapika hapa. Akachukua simu yake hiyo mchana.
Usiku mchana. Mm.
Akaniambia heshimu nitakachokuambia na usipoheshimu ukakifuata utakufa.
Mhm.
Akawasha simu yake.
Mm.
Nikakuta sura na yule dada hana mkono hata mmoja. Wako na jamaa na kitambi naye ana mkono, anacheza nyimbo moja ya Shakira yule inaitwa nini ile?
Shakira.
Shakira, ngoma gani inaitwa ile kama ya majini majini ile ngoma inaitwa nani ile? Ngoja nikikumbuka nitakwambia.
Eh.
Wanacheza yule dada sura, anakuambia umeanga kipande kinakuja kama sekunde 6 kinakata, yani hataki muangalie sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sura inakuja kama ya kwako, ila sema huyu hana mikono.
Mm.
Nikamwambia ndio mimi. Sasa sikiliza.
Mm.
Kesho mimi naondoka.
Mhm.
Ila kilichonitoa Arusha nikaja hapa, mimi nimetumwa na Mungu. Ushafanya huni sana, ushafanya majanga ya ajabu sana. Natakiwa uende Jumapili kanisani. Usipofanya hivyo unakufa. Na mimi hata kama nikiondoka nitakuona kama upo kanisani, kama haupo nitajua tu.
Mm. Mhm.
Siwezi danganya hata siku hii.
Siku moja. Mhm.
Baba imefika tarehe 26 ile pale ya Krismasi.
Mhm.
Yule hakuna mtu yote anaojuana naye pale na nini.
Yeah.
Kashangaa apiga simu bodaboda. Uko hapo basi sawa njoo. Njoo chini hapa.
Mm.
Kachukua bodaboda kiatu.
Mhm.
Akaondoka Arusha.
Mm.
Alivyoondoka tu mtaani wanaambia, wewe ulikuwa unakaa na jini sio binadamu.
Mhm.
Na mimi nikaja alikuwa ni mzuri na matendo yake.
Alikuwa mzuri sana ni mpaka watu wanamuhisi ni jini.
Kwanza huwezi kumwangalia mara mbili.
Mm.
Ni kiumbe ambacho dakika 0 kinabadilika kinakuwa tofauti.
Mm.
Unanisoma vizuri?
Mm.
Ameniachia ujumbe wa kwenda kanisani, mimi Muislamu.
Mm.
Kaniambia usipomrudia Mungu yani wewe huna maisha.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa na rasta nikaona sio kesi, ngoja. Ikafika Ijumaa
Eh.
ya wiki iliyofuata.
Mhm.
Nikatafuta kitambaa kile kama cha Viarabu cha mashehe kile cha ustazi, nikachukua na kibarakasheni, nikazuia nywele, nikatoa pulet, nikaenda Ijumaa.
Mm.
Sasa ya msikiti kule kule Mbezi juu chini kule.
Msikitini. Mm.
Nimeenda kuchukua uzu kama kawaida.
Mm.
Hapo domo jeusi, watu wanacheka, hiyo imeingia tu. Kila anaogeuka aliona anacheka. Hata ile design ya kucheka.
Ah, unakujua muuni huyu.
Nikaona nyinyi kavu nini? Mungu anisamee, nikaondoka zangu nikatoka msikitini kwa hasira.
Eh. Ah, walikuwa wanakuangalia sana.
Ya, nikaona nyie sio watu wa Mungu. Si Ijumaa hii.
Eh.
Nikakaa nikaskuti Ijumaa nikasema yeah.
Hapo kwanza usiendelee kwanza. Sasa kitu kilichokutoa hapo msikitini ni kwa sababu watu walikuangalia vibaya, walikushangaa.
Walinishangaa na wasananijua mimi ni nani, ninaishi maisha gani, sitabiriki saa ngapi?
Eh. Mm. Sasa ile ya wao kukushangaa kama kukuzodoa fulani ndio ilikufanya uondoke. Sasa hicho ni kitu cha kurekebisha katika nyumba za ibada bila kujalisha ni msikiti au ni kanisani.
Kwa da huyu naye unyanyapaliana. Kama wewe mtakatifu unafata nini kanisani?
Eh.
Kama wewe ni mtakatifu una dhambi, una kasoro, swala tano umeua, unakosa gani fasili yake?
Mm. Mm.
Nobody is perfect.
Mm.
Unavyonihukumu mimi, hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Mungu.
Mm. Warekebishe hiyo. Mtu anakuja kama hapo unaona walikuondoa wewe umeenda kwenye ibada kisa tu nani binafsi.
Muonekano na vile tabia zangu, sasa nawezaje kubadilika?
Eh. Mm. Aha.
Basi mimi nikaona hapa waninyanyapaa, mimi nikabwaga.
Mhm.
Nikarudi zangu nyumbani, nikatafakari. Yule mwanamke kanambia niende kanisani, au ndio maana wale wamenicheka nini? Na nisipoenda nakufa. Simjui yule mwanamke na amenionyesha advertise kama zile.
Eh.
Hapana. Imefika Jumamosi bro, mimi nilikuwa na nywele sikunyoa wala nini.
Mm.
Nilikuwa na koti langu moja hivi liko pale home na kadeti moja hivi.
Mm.
Jumapili imefika asubuhi tu pap, nimetupia pamba zangu hivi, kupanda basi hadi Mwenge.
Eh. Mm.
Mwenge nafika pale njia panda pale kwa mama, kwa mama, kwa Mara Katale.
Eh.
Nikaenda zangu hadi kule kanisani.
Mm. Jumapili au Jumamosi?
Jumapili.
Eh.
Bro, yule demu hajanipigia tena simu tangu ameondoka.
Mhm.
Naingia kanisani message na kuona afadhali umenifurahisha sana. Sikaondoka Arusha.
Mm. Aha.
Nikatoka nikaenda toilet. Hapo sijakaa bado mazingira ya kanisani. Sasa kila nikikaa wahudumu wakaja kama 8 pale nilikokaa, ushers wale.
Mm. Mm.
Wote wananikazia, nikiinuka tu hata ile kipindi cha kusifu wanajua tena nataka nianze kuleta manjegeka.
Mm.
Sasa kasheshe.
Kwani na hapo wanakujua?
Sasa mimi nilikuwa nafanya simulizi Praise Power Radio.
Au ah, okay. Eh.
Huku na nini bado?
Eh.
Yaani zamani kuna watu walikuwa wanakuja kama hivi tunapiga story sio rasmi.
Mm.
Utakuta habari zangu watu wanazo sana bwana, kuna jamaa. Na kwanza kuna kitu hujaniuliza.
Mm. Mm.
Mimi jina langu Suleiman Abdalla Maigala. Kwa nini naitwa Ngarambe?
Mm.
Hujaniuliza.
Ah, sisi tulijua ndio jina lako halisi.
Hapana, hilo jina nimepewa na wauni kwa sababu maisha yangu yalikuwa ni Ngarambe Ngarambe.
Ah. Eh.
Wakaniambia wewe mjui kuna mchizi muda wote ni Ngarambe Ngarambe tu, basi Ngarambe Ngarambe jina langu lika
Ah, okay. Kwa jina halisi?
Selemani. Mimi naitwa Suleimani Abdalla Muhammad Musa Maigala.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Ila Ngarambe limetokana na pombe na uniuni.
Mm.
Yaani sasa hivi wanaitaga usalamavi.
Usio na faida.
Usio na faida yani.
Mm.
Yaani wewe una hasara kuna jamii na kwako wewe mfanyaji.
Au sio bwana? Mimi sina kwambia. Umeona bro?
Ehe, kanisani sasa hapo wanakuzunguka wale nani?
Nimekaa kaa hivyo, ona mbona wamenizunguka vipi?
Mm.
Nikawazugia ngona ngoja niingie toilet.
Mm.
Pale si walikuwa 8, wamekuja kama 10 hivi kule.
Mm. Toilet.
Wananisikilizia huyu vipi, ana michongo gani?
Eh.
Baadaye mimi nikarudi ndani kanisani.
Mm. Mhm.
Vipindi wameanza na kipindi sijui chochote kile, si Morning Glory, wakaja kipindi gani cha Sunday School, wakaja kipindi cha sifa, wakaja kipindi cha neno la Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Brother, nilibarikiwa sana na mahubiri.
Mm.
Alipokuja Maula Katale alisema kuna watu wanateseka sana na roho ya kishetani.
Mm. Mm.
Wamevishwa vitu fulani roho ya mashetani ya kijini, wanaishi na viumbe na wanateseka.
Mm.
Watu wenyewe wanajijua, waje hapa waje wapone.
Mhm.
Mimi sijachukua raundi wala nini.
Mm.
Sawa, kwenda mbele pale nikaona miayusho nikazuga. Si unajua mle kuna mikamera kamera ya nini.
Eh.
Kila kisisiza, hata kama roho inakuwa ngumu, huyo ni pepo, inuka.
Eh. Mm.
Kona niende hivi na nywele. Nikanuna pale.
Mm.
Akaja ushers mmoja, wawili, akaja kaka, naona kama wakanipeleka mbele kule.
Mm. Mm. Mhm.
Wakaniokoa pale, wakaniongoza ibada ya toba, sala ya toba
Mm. Mm.
vizuri. Akaja jamaa mmoja amesema, sasa umeokoka, mbele ya Mama Rwakatare marehemu.
Mm.
Hizi nywele hatuzitaki. Akaambia, hizo nywele ziache. Yeye ameokoka moyo. Wewe mwache kama alivyo.
Nani anasema hivyo? Nani anasema hivyo?
Wale watu wa chini, wale wasio wanaitwaga wananili nani?
Mm.
Wainjilisti si washemasi wale wa chini chini, ndio wakaanza kunikosoa kwamba sasa umeshaokoka, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Aha. Mm. Mm.
Nywele hazitakiwi na nini.
Mm.
Mama akamwambia hapana, hawezi kubadilika leo.
Mm.
Mwache step by stage.
Mm.
Kwa hivyo enda sasa mimi kawa sasa mlima moto uniambii kwenda kanisani kila ibada. Ibada saa 2 naanza, mimi saa 12 niko kanisani.
Kila Jumapili.
Kila Jumapili.
Aha.
Miaka 10 bro.
Mfululizo.
Miaka 10 sikosi ibada yoyote.
Mm.
Kwenda kwenda nikaa nahudhuria zile yale mafundisho yale.
Mm.
Yaani ndio nini ile ya katikati ya wiki Jumatatu kuna inataga nini ile kama Ijumaa ile kwa inataga nini pale.
Ya katikati ya wiki. Mm.
Yaani ibada za katikati zile.
Mm. Okay.
Nikaa naenda mikesha sasa.
Mm.
Mikesha mikesha. Mwisho wa siku watu wakanizoea pale.
Mm.
Kwa sababu mimi ndo nilikuwa peke yangu nina rasta, nikaa sinyoi. Na siku nyingine nikawa nawakitia napiga vipule.
Okay.
Si nimekuja unibadilishe, usiniseme nibadilishe.
Eh.
Kama kweli una nguvu, yaani nguvu yako ndio inanifanya mimi ninyoe nywele na nini, sio maneno ya mdomoni, au sio bwana?
Mm. Mm.
Yaani maneno ndio yanamponya mtu, maneno ndio yanamfanya mtu abadilike.
Okay.
Unapo mwangalie yule sio amevaaje, sio nini, bado sio mtu wa Mungu.
Eh.
Unasengenya. Miongoni mwa vitu Mungu alivyovikataa usengenyi upo. Au sio bwana?
Kumsema mtu pembeni.
Kumsema mtu ya. Basi mimi nikaendelea kwenda ibada pale ibada, mwisho wa siku
Aha. Mm.
wakataa kunipa uongozi pale. Unajua jizi au mchawi mpe mwanao akulelee.
Eh.
Mimi nikawakataa, nikamwambia bado mimi sijakuwa kiroho. Au sio bwana?
Eh. Ehe. Kwa ulikataa uongozi.
Baada ya pale tena nikaitwa na jamaa anaitwa Eric Martin, mtangazaji wa Praise Power Radio, anafanya simulizi kipindi Alama za Nyakati.
Mm. Yeah. Mm.
Akanambia, bwana, mimi nimekufuatiliaga sana, kuna jamaa
Mm.
alinipa namba yako na akanipa story yako kidogo, mimi nataka tufanye kipindi.
Mm. Mhm.
Nikamwambia haina shida.
Mm.
Tukaanza kipindi. Kwa hivyo kwa najitambulisha niko hapa hapa Mlima Moto, nikaanza kupata wadau wengi sana.
Hiyo radio ni ya ni hapo hapo kanisani.
Ya Mama Rwakatare pale pale kanisani.
Okay.
Yes.
Mm.
Watu wakaanza kunijua jua na nini. Sasa bi mkubwa akaniita siku moja, ndo tunaenda kwenye imani sasa.
Mm. Rwakatare.
Yeah.
Mm.
Brother, imani ni matendo.
Okay.
Pale nikajiuliza, mimi nimeenda kanisani, nimekuja juzi tu, nimejulikana jina kubwa Ngarambe Boy.
Mm.
Kipita hadi watumishi, mtumishi haleluya Ngarambe. Huyu kumbe ananijua naye. Hadi Sam Mahela tu kwa tunasali wote pale siku hiyo mwenye akanishobokea, vipi bro, nakupenda sana.
Yeah. Mm.
Nikamwambia na mimi nakupenda mdogo wangu.
Mm.
Kajiuliza sisi dogo janja kwa ITV huyu, si unajua zile pale.
Eh, eh.
Kaona kumbe flag. Kwa hiyo kujulikana na watu ile kuwa sembo, na watu ikanifanya nipende sana Mungu.
Eh. Mm.
Na kilicho nishawishi maneno ya Mungu bila kukuficha bro.
Okay. Mm.
Nilivyokuambia ulokole kidogo umenipa shaka hapa katikati, lakini naweza kukuambia neno moja.
Mm. Mm.
Kuna mchungaji anaitwa Dastan Maboya.
Okay.
Yule akihubiri sisinzii hata sekunde moja, kwa sababu anaongea vitu reality, anakufungua.
Mm. Mm.
Anaga ujanja ujanja wa mahubiri yake. Na kuna Jesse Jonathan kimuunganisha na mama yangu yuko CRC.
Mm. Mm.
Mbali ya kuwa mchungaji, yeye ni mwalimu. Kwa hiyo pia anavyohubiri ananifundisha vitu fulani mimi ambavyo sijaenda shule, au sio bwana?
Shule. Mm.
Kwa hiyo nilipenda vile. Sasa mwisho wa siku wakati nafanya interview pale Praise Power Radio,
Mm. Ulikuwa umeisha, mama akakuita Rwakatare.
ya alivyoniita akaniuliza swali moja, wewe kijana, nimekupenda kwanza kwa ujasiri, utafanya vijana wengi wamjue Mungu.
Eh. Mm. Mhm.
Nishakufuatilia sana, sasa nataka nikusaidie
Mm.
angalau kwa kipindi hichi, wewe ungehitaji nikusaidie nini?
Mm. Mhm.
Nikamwambia mama, nisaidie kitu cha kwanza kwanza, utacheka sana, mimi si Muislamu, nataka nimjue Mungu kupitia Biblia, sina kitabu cha Biblia.
Mm.
Kitu cha pili, mimi ni mtangazaji mama, nimesomea uandishi wa habari, nafanya kipindi chochote, kitokea nafasi ya kazi hapo hapo redioni hapo nitupe hapo ili nimtumikie Mungu, kwa sababu Kristo ni hela.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Mimi nikikosa nauli siwezi kuja kanisani, nikikosa sadaka, maandiko yanasema usije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu, au sio bwana?
Eh. Mm.
Sasa mimi nitakapokuja mikono mitupu tayari mshanitengenezea jina Ngarambe Boy.
Mm.
Muda wa sadaka mtu anakuja, mtumishi, zamu yako kamtolee Bwana, inabidi unune. Sasa ukinuna na kamera zinakumulika, miayusho, dhambi.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo mama kaniambia swala la kazi, ongea na George Mpera, ndo alikuwa mkurugenzi wa Praise Power Radio.
Mm. Mhm.
Nikaenda reception pale nikamuulizia, akaambia yuko kipindi, yuko room, air room pale.
Mm.
Wewe cha kufanya andika barua kama ya kuomba kazi, sababu ilishapitishwa hiyo kama kanuni na taratibu.
Mm. Taratibu. Mhm.
Nikafanya zile taratibu.
Mm.
Mwisho wa siku nikaja kuona kimya, huwezi kwenda kuulizia kazi kama vipi bwana, vipi ule mpango na nini. Nikajua barua imefika, nasubiri kuitwa.
Eh.
Kimya. The end of the day nikakutana naye yule jamaa, tulikuwa na interview Clouds, wanatafuta presenters.
Mm. Okay. Mm.
Sababu nilikuwa naingia kila pande.
Mm.
Yeye ndio alikuwa jaji na Feti na Salama.
Mm.
Akanikubali kile nilichokifanya. Tulikuwa watu kama 800 hivi.
Mm.
Tukachaguliwa watu watano, na mimi nilikuwemo.
Okay.
Wakatupromise tuende siku nyingine.
Mm.
Napo Clouds nimeenda pale, niambia ah, subiri kwanza pale, tayari kajua miayusho. Wakatangaza tena Praise Power Radio wanataka kufungua Ebeneza TV pale pale kwenye radio yao, wanataka watu wenye vipaji.
Eh. Mm.
Interview ilifanyika pale Kenton School pale Afrika sana pale Sinza.
Mhm.
Tulikuwa watu kama 1000 hivi.
Mm.
Mimi niko na rasta zangu, waliniambia watu wote walio perform vizuri wewe ni namba moja, nikapewa na zawadi.
Okay.
Uje tarehe 15 mwezi ujao, hiyo ilikuwa si tarehe 4, au sio bwana?
Mm. Mhm.
Kwa ajili ya kufanya nini vitu gani, afu tujue tunalipanaje kufanya taratibu zingine.
Mm.
Ile siku naenda kaishia nje ya geti.
Mm.
Sasa nikajiuliza, mimi sijasoma, nina talent. Haya yote yametokea hapa sawa. What I need nigga, mimi nahitaji support, sio pesa.
Eh. Mm.
Ukinipa kazi mimi nafanya kazi kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa skills yangu niliyokuwa nayo, au sio?
Na kazi.
Haya, ikafika kipindi nikaitwa Clouds pale.
Mm. Mm. Ah, kwa hapo ulishia nyumba gate, nje ya geti walikuzuia wao au wewe ndio uliamua tu mimi naishia hapa?
Yaani hapo sitaki kuyafufua makaburi.
Mm.
Atakaye nielewa amenielewa. Yaani ukiambia nje ya geti, kwa mfano sisi waimbaji, mimi ni msanii, ukienda redio zingine watangazaji nao si wanataka kujifanya mameneja wasiojitambua.
Eh. Mm.
Unampa CD, ukiweka pale weka counter up, akija Ngarambe tu kanyaga tia kwenye kapu la uchafu.
Mm.
Sasa hii ni ayusho. Wale wanakuja kuturudishaga nyuma na wafanyaga sisi tuwe waizi, au sio bwana? Kwa sababu nafanya kalama, kwa mimi nina kipaji, kwa nini nife na njaa?
Eh.
Sawa.
Eh. Na mtu ana nafasi.
Wewe umekaa redioni unatangaza tunachofanya sisi, umekaa tu hapo una maajabu, sisi ndio tunakuletea maajabu, au sio bwana?
Mm. Eh. Mm.
Sasa unavyonikataa una combination, hatuwezi kufika tunavyotakiwa kufika.
Sasa hapo kwenye ulipoishia getini, kipindi hiki unakifanya, tunataka unawezekana watu wa namna hiyo wakawa wako wengi kwenye jamii, lakini kupitia wewe mtu anaweza kapona, hata alikuwa mtendaji wa hivyo vitu.
Yes. Ndio.
Sasa hivi hapa anaweza kawa na hiyo tabia, yupo kwenye nafasi fulani katika vituo mbalimbali vya radio, ofisi yoyote, naye pengine ana hiyo tabia, lakini alivyokusikiza mwanzo mpaka sasa hivi akawa umemsaidia kiimani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tuambie, tueleze hilo tukio, ilo usitaje hao watu kama utataka, ila tukio tueleze, litasaidia watu kubadilika wanaofanya hivyo vitu.
Sasa yeah. Pale mimi niliwaambia wewe katika watu waliochaguliwa kuwa wafanyakazi wa Ebeneza TV.
Mm. Mhm.
Hadi bosi wangu nikaonesha anaitwa Mr. Mazengo, ndo atakuwa mwajiri wako kila kitu.
Mm. Okay.
Njoo ile tarehe. Nikamwambia ngoja mtapigiwa simu.
Mhm.
Simu mpaka leo tunavyoongea.
Mm.
No details, no nini. Au sio?
Mm.
Bado Mungu akawa ananipa nafasi tena za kutaka watu wanijue na anataka kuniinua.
Yeah.
Nikapigiwa simu na watu wa Clouds kwa kupitia meneja wangu Tony, rest in peace nigga.
Mm.
Bwana, una kijana tulimsikia Praise Power Radio, ana story moja mzuri sana tu.
Yeah.
Namuomba huyo kijana.
Mhm.
Nikaanza kufanya interview pale nje ya Panda Clouds.
Mm.
Kuna siku moja akanitoka tu, unajua kimtokacho mtu mdomoni kwake ni cha kwake.
Yeah.
Nikamwambia sijawahi kuimba, ila I think nikikutana na mtu yeyote anaojiita mkali anajua kuimba, Mungu amenionyesha kipaji cha kufanya muziki wa gospel.
Mm. Mm. Aha.
Yeyote anayetaka kukuamini hicho kitu, mimi sijui studio ikoje na nini, naacha namba hapa kwa nyewe waimbaji, mtu ajitokeze tukafanye nyimbo.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nyimbo yangu ya kwanza nimefanya na mwimbaji anaitwa Johnson, alikuwa anasali kanisa moja kwa kipindi hicho kwa Nabii Amos Peter Lirai kule Majoe Gongo la Mboto.
Yeah. Okay.
Akaniambia wewe kama mwimbaji njoo Kipunguni huko kuna studio turekodi.
Mm.
Nikaenda kule nikarekodi nyimbo inaitwa Tumia Muda Wako Kumsifu Mungu Wako.
Mhm.
Ile nyimbo ilivyotoka, mtu wa kwanza kuisikiliza akaniambia, huyu jamaa mbona sauti inafanana kama Chege Chigunda.
Mm.
Mwingine akaja, mbona sauti yako inafanana kama nani huyu, nirudi kijijini nikachimbe nikachome mkaa nani yule Best Naso.
Best Naso. Mm.
Bwana, nyimbo zipo brother, kama unaweza ukautupia tupia hata baadaye, sio kama tunajifagilia au vipi. Tumia muda wako. Sasa nikaomba ipigwe redioni.
Yeah.
Nikamkuta mtangazaji pale pale nyumbani. Bwana, kuna moja mbili tatu nataka, kama mimi nilikuwa kibaka mwizi, sasa hivi mwezi wa tatu sijaletewa kesi yoyote, nimekuwa.
Mm. Yeah.
Hebu afikishie watu ujumbe huu, wajue kwamba kila mmoja Mungu akiamua kumbadilisha anabadilika.
Anambadilisha, yeah.
Akaweka kwenye CD, nikapeleka, nikamkuta mtangazaji rafiki yangu tu.
Mhm.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, mwezi wa kwanza, ya pili, wa tatu, nikamuuliza brother, inawezekana nyimbo ile CD ulipoteza?
Mm.
Nenda na flash hii hapa.
Mhm. Mhm.
Ah, ngoja niletee ofisini, nikapeleka kimya.
Mtangazaji gani?
Ah, simtaji jina, Mungu amsaidie.
Yuko radio gani? Alikuwa radio gani?
Praise power.
Okay.
Sasa nikiwa pale naendelea na ibada, mimi bro, mimi naongea.
Mm.
Au sio bwana? Mungu amenipa karama ya kuongea. Tukaanzisha kampuni inaitwa Get Together Entertainment.
Mm.
Ilikuwa chini ya mtangazaji mmoja anaitwa Joseph Hendrick. Yeye ndio mkurugenzi, mimi afisa habari.
Okay. Mm.
Kazi kubwa hiyo kampuni ilikuwa ni kuandaa matamasha ya kidini. Jizi livuta bange leo limekuwa lisemaji likuu la watu wa Mungu. Na tamasha langu la mwisho nilimwalika Bahati Bukuku, tulifanyia Morogoro pale Ben Hotel.
Mm. Mm.
Mimi ndio kila kitu niliangalia huyu mwimbaji, nilimpa hela mafuta kiasi gani, wakina nani.
Mm. Mm.
Nilivyoimba ile nyimbo brother, nyimbo ni mzuri, ina ujumbe na niliimba kwa hisia.
Mm. Mm.
Nilikuwa naalikwa makanisa 1, 2, 3. Kanisa ambalo mimi sijaimba nitakuhesabia makanisa 30 kwa haraka haraka nilienda kuhudumu.
Okay.
Ukiachilia mbali Mlima wa Moto pale, nenda kwa mzee wa Yesu Bunju hapo, ana kanisa moja kubwa sana hapo Magengeni kwa chini.
Mm. Mm. Okay.
Nenda kwa Nabii Amos huko Majoe. Nenda kwa Gwajima hapo, ndio nilikuwa naitwa kila Jumaa ngapi. Kwa Gwajima walikuwa wananitiaga moyo sana, Mungu awabariki, ufufuo na uzima.
Mm.
Siku ya mwisho amenituza 600,000 bro.
Ah.
Hela ambayo hata nimeenda studio kurekodi nyimbo mbili natoshea.
Mm.
Sasa mimi sina kazi, natoa 200,000 na rekodi nyimbo ya kufikisha ujumbe kwa Mungu. Sina hela kwenda kuipeleka redioni ipigwe, na mimi sijaimba ili nipate hela.
Mm.
Nilikuwa natoa huduma, sifanyi show. Kama ningekuwa nafanya show ningedai nipeni changu, lakini kama huduma naenda kuimba, sometimes unaambulia makofi na wewe umeenda kufanya kama kazi, au sio bwana? Ndio maana nikasema usiende mikono mitupu nyumbani mwa Bwana, utachuma dhambi.
Eh. Eh.
Kitu unachokalia kile kimenunuliwa na fedha.
Eh.
Mle kuna feni mle zinakupulizia, kuna umeme unanunuliwa, unafikiri nani ananunua ule umeme?
Eh. Mm.
Bado kuna TV zile pale, beti itaisha, lazima ukachaji, ni umeme. Nani ananunua umeme? Kwa hiyo ile sadaka inafanya kazi nyingi sana.
Ni kama hapa tu. Sababu sisi kipindi hiki kama elezo ni hela.
Yes. Kwani hauhitaji support yoyote bro kutoka kwa wadau?
Nahitaji, ndio nilikuwa naelezea hapo.
Yes.
Kama ambavyo umesema sijui kuna umeme nini kanisani pale, hapa kuna kusafiri, kuna kwenda mikoani, kuna sehemu za kulala, nauli, zingine unaingia ndani.
Ehe. Yeah.
Mimi kwa mfano waga natumia bando la ni kama 80,000, 60,000 mpaka 50,000 kwa wiki.
Per month, kwa wiki.
Kwa wiki. Umeelewa?
Ndio.
Kwa wiki, hiyo ni wiki tu. Kwa aina hivi vipindi ambavyo unaviweka ambavyo vinaelimisha watu. Kwa hiyo sisi pia tunahitaji hivyo vitu. Ingawa kuna watu wana ule utaratibu wa mimi sadaka natoa tu kanisani.
Ndio.
Lakini sehemu yoyote ile ambayo anaweza akasikia neno kikamfundisha kitu, yeye hawezi kutoa.
Yes, na leo nitafunguka.
Wako watu wa hivyo.
Unajua nini? Unapomchana mtu ukweli anapona.
Kabisa.
Katika watu 100 watu wanaofurahia ukweli ni watu 10. Mimi mtu namba 1 Ngarambe, ukiniambia da bro una weakness, it's so poa. Na kunyenyekea. Hilo ukiacha safi blaza safi. Kesho nikishajua tu kumbe safi safi na kukataa. Au sio bwana? Kwa hiyo ile kwenda kuimba imba makanisa yote, si Mlima wa Moto Kigamboni, Mlima wa Moto Boko huko Bunju kwa mama, nenda Efata, makanisa mengine hawaruhusugi waimbaji wale wale solo artist. Mimi nilikuwa huyu si ndo jizi jizi yule karibu bwana, natoa testimony, nilikuwa naenda hadi Majoe nanili Saranga kwa Nabii nani, Peter Kimanzi, au sio?
Yeah. Yeah. Okay.
Machungaji wote asiyomjua Ngarambe, hata sasa hivi ninavyoongea hapa ni wachache sana. Kama kweli umeshamtumikia Mungu zaidi ya miaka 2 iliyopita au sasa hivi.
Yeah.
Nishafanya huduma makanisa mengi sana bro.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imefika kipindi mpaka wale wakaniamini watangazaji, mimi msemaji wa kampuni ya watangazaji, unachukulia poa.
Ni heshima kubwa.
Wakanipa heshima kubwa. Sasa nikaja kidogo, nina nyimbo mbona haipigwi? Ila tukiandaa matamasha wananipa nafasi za kuimba.
Yeah.
Piga basi, wanasikia wasikie na Watanzania wengine.
Yeah.
Baadhi ya ndugu zangu wakawa wanataka mimi niwape hela. Kwa hiyo nikauliza, mnataka nirudi tena nikakabe niwaletee hela? Sasa nyinyi mtanirudisha kule kule nikotoka. Nikaona sasa hii huduma itanishinda. Hiyo sababu ya kwanza. Kitu gani nilikuwa nahitaji? Sio pesa.
Yeah.
Wewe kama unafanya kipindi unajua Ngarambe rafiki yangu kwanza ni Muislamu katoka upande wa pili. Au hata kama naimba si nini naimba utumbo, nimemtaja Yesu tu, au sio bwana? Nimemtaja Yesu basi kingeheshimiwa kile kitu. Na watu wangeshangaa muonekano wangu, lakini nataka nitoe hela tena. Nimeogopa kurudi tena kukaba ili nyimbo yangu ipigwe kwa faida ya Wakristo wengine. Sitaki dhambi. Na kitu kingine, nina mwaka wa pili sijaenda kanisani.
Umemtaja Yesu ndani.
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Sina nauli. Sina kazi.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.